Natambulika kama Mama Juisi. Nafanya biashara kwa muda mrefu hapa soko la Ndugai. Wakati tumeanza hapa kwenye soko kuna changamoto nyingi tangu tumeanza. Wakati tumeanza tulikuwa na mambo mengi ambayo tulitengenezewa kama kwa ajili ya kuboresha soko. Naye yakawa yanafanyika kidogo kidogo, lakini baada ya muda yale maswala yamepotelea njiani. Maswala yenyewe ni kama washusha mizigo, magari ya mizigo yote kushusha mizigo hapa kwa ajili ya kutuboreshea wateja, kutuongezea wateja katika soko letu. Yamefanyika kwa muda mchache, lakini baadaye ikatoweka ghafla pasipo kujua kisa ni nini. Kingine wakatuahidi kwamba watatuwekea mnada. Ule mnada nao umeishia hewani, hatuelewi mpaka sasa hivi kinachoendelea ni nini. Na pia tuliahidiwa stendi ya vidaladala. Wakaandaa eneo vizuri kama kuna uwepo wa vidaladala, badala ya kwenda Nzuguni kule Nane Nane, abiria wanazungukia hapa kuelekea Sabasaba au Machinga kule. Lakini baada ya muda hamna kilichoendelea na ule uwanja umegeuka pori. Tukianza kurudi majumbani tunarudi kwa wasiwasi, ni kama pori hilo hapo na ndio njia za kwenda majumbani mwetu. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie tuweze kupata wateja. Wateja hamna, abiria wanakuja kwa muda mfupi, kila baada ya nusu saa gari inatoka. Kwa hiyo ndani ya nusu saa hatuwezi wafanyabiashara wote kuwauzia bidhaa zetu kwa wakati. Unapokuja kumfuata gari inatoka, kila unapokuja kufuata abiria gari inatoka. Changamoto nyingine kwamba huku ndani tumekaa tu, hakuna wateja wanaoingia huku ndani kama wateja wanaozunguka kama mnavyoenda kwenye masoko mengine, majengo huko kuangalia bidhaa, kwa sababu ya hali halisi niliyoieleza. Kwa hiyo tunatoa kutoka na bidhaa zetu ndani huku tunakuja kuuza huku nje katika mazingira magumu kama nilivyoeleza. Changamoto nyingine ni changamoto ya umeme. Mara nyingi umeme unakuwepo kwa muda mfupi. Kama hapa tunaenda mwezi wa pili sasa hivi hamna umeme katika soko letu, na shida ya umeme inachangia kutokuwepo na maji, kwa sababu umeme unatusaidia kupampu maji kuweka kwenye visima, kuweka kwenye matenki yetu ya kutunzia maji. Kwa hiyo umeme ukiwa hamna, maji hamna, chooni hamna huduma, kwa kweli tunapata shida sana wamama, hasa tunaonyonyesha, wenye watoto wachanga, walemavu. Wakija kwenye soko letu wengine hawapati huduma, hata chooni hawapati, mahitaji mengine hawapati. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba utuangalie kwa jicho la huruma. Wamama tunateseka kwa kweli, tunapata shida sana wamama katika utafutaji. Na kingine tunakwama masuala ya kipato. Sio aliyekuja huku sokoni wote tuna vipato vya kutosha, ila tunategemea makampuni mbalimbali kutusaidia kama mikopo midogo midogo, ila wakija wakiangalia mazingira wanashindwa, wanaondoka. Tunaendelea kubaki kwenye ile hali ya uduni, hatunyanyuki, tunabaki pale pale. Mama, tunaomba utusaidie, tuko mbele yako mama, tuonee huruma. Angalia soko hili, mazingira ni mazuri, hali ni tulivu, lakini hamna wateja.
Elimu, katibu wa soko kuu la Job Ndugai. Si changamoto kubwa tulionayo ni umeme. Umeme tuna miezi, huu ni mwezi wa pili, ili soko halina umeme mnavyoliona hivi. Kwa hiyo unakuta kama mfano wafanyabiashara wa mabuchani, nyama inahitaji umeme, vinywaji vinahitaji umeme, lakini sasa huu ni mwezi wa pili na hatuna majibu ya kueleweka. Changamoto ya umeme, umeme hamna. Tunapata hadi changamoto, vyoo vinafungwa, maji hamna. Ukiangalia hili soko lina watu wengi na wengi ni wapitaji. Mtu ametoka kijijini huko anakuja mpaka hapa, maji hamna, anahitaji kwenda uwani, anaendaje? Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, tunaomba mtusemee, miezi miwili si haba. Humu ndani ukizunguka wafanyabiashara walioko humu ndani wanaishi kama yatima. Umeme hamna, saa nyingine maji tunakaa maji hamna, mpaka tuwashiwe jenereta lipandishe maji ndio tupate maji toilet. Ni kitu ambacho kinatupa wakati mgumu sana, na tumeshaenda sehemu mbalimbali, lakini hakuna tunachosaidiwa. Pia kuna changamoto nyingine kuhusu malori. Malori ya washusha mizigo, mizigo yote itakiwa ishushwe kwenye soko kuu la Job Ndugai, na tulipambana kipindi cha nyuma, malori yote yakawa yanashusha huko, lakini huwezi amini, wanasema ni mtu mmoja tu alikuja kubadilisha maamuzi, malori yanashusha mtaani. Hata kile kipato ambacho walikuwa wanakipata hapa hawapati. Malori yanashusha sehemu mbalimbali, ukienda Nairobi wanashusha, Ukienda masokoni hawaingii, masokoni ile mizigo inaingia usiku na hakuna wanachokipata pale. Tofauti na mizigo ilivyokuwa inashushwa huku, mizigo ilikuwa inashushwa huku, mapato yalikuwa yanaonekana, hata soko lilikuwa linaongoza kwa mapato. Lakini sasa hivi ukienda kwenye masheri makubwa makubwa mitaani, mtu ana kiwanja chake amezungushia uzio, anashusha mzigo kule, utamtoza ushuru, utamtoza saa ngapi?
Nashukuru sana wajasiriamali wa UVI. Napenda kuwashukuru sana wafanyabiashara, mamalishe, wamachinga, madereva wa soko kuu la Job Ndugai. Napenda pia kuwashukuru waandishi wa habari mkiongozwa na Mkuti TV. Pia napenda kumshukuru Mheshimiwa mamangu mbunge wa viti maalum Fatma Rafiki. Nakushukuru sana mama kutembelea. Nashukuru mama kwa kutembelea soko letu na kuona changamoto zetu. Lakini pia napenda kufahamisha kuwa kuna baadhi ya changamoto nyingine kidogo naweza nikazijibia hapa hapa. Kuna mtu mmoja alisema kuhusu mnada. Kuhusu mnada, zoezi linaendelea taratibu taratibu, muda si mrefu mtatangaziwa kuhusu mnada. Na wale ambao mjajua mnaweza mkaenda nyuma, wale mmantilie, mtaona pale kuna eneo tumeweka liko wazi. Kwa hiyo msina wasiwasi nalo. Na kingine ni kwamba changamoto nyingine ya kuhusu wateja kufika soko la Job Ndugai pia inashtuliwa kwa sababu nyuma ya soko pale mtaona kuna miti mengi mengi. Wauza mbao wa mjini wote watahamia hapa, kwa hiyo kutasababisha watu watakuwa wengi. Unaona eh? Ni changamoto chache ambazo nataka nizijibu. Kingine ni kwamba naendelea bado kumshukuru mama kwa kutufungulia mafunzo, kutufungulia haya maonyesho ya biashara. Na imani soko langu lina watu wengi, wafanyabiashara, mtafanya biashara zenu hizi mnazoleta za ujasiriamali. Basi mimi sina ziada jamani, namshukuru sana mama yetu kwa kutufungulia haya. Asanteni sana.